Angalia mtu ambaye amekaa kando yako, kama ni madam mwambie hi, kama ni madam mwambie hi, lakini kama ni kijamaa kiulize kaa kilioga. Jamani, sabuni hawezi ita jamaa na kilioga, si ndio? By the way, vile nimeingia hapa sijasikia mkipiga nduru, kwani hamnijui? Sikia VIP ananiambia apige nduru, kwani mimi ni mwizi? Sawa, sijasikia mkinishangilia. Yaani kwani hamnijui? Mimi ni mse popular sana, especially hizo part za Nakuru, Kisumu, Mombasa, Nairobi, hizo part hakuna mtu ananijua. Unaweza kuwa popular na hakuna mtu anakujua. On a serious note. Sijui kama umewahi watch hizi comedy nini. Unasikianga hizi masauti ati "Are you playing? What type of playing is this?" Hizi masauti ati "Jesus Christ of Nazareth", eh? Hizo wase walisema hizo sauti wako popular sana, lakini si hatuwajui. Hadi mi niko popular lakini hamnijui, na leo nataka mnijue. Juu mi ndio nilisema ala ala ala. Maisha by the way, acha niongelee life. Maisha imekuwa ngumu. Kama kuna mtu anapinga inue mguu moja juu. Maisha ni ngumu, kama unapinga inua mguu moja juu. Hakuna mtu anaweza inua, hata VIP, unaona mguu iko chini. Lakini ningesema kama unakubaliana na mimi ati maisha ni ngumu, inua mguu moja juu. Ungeona tu wa mama. Hata wajali kile wamevaa. Anainua tu miguu, eh? Ama niseme tuone. Sikia wanaume, sisemi. Najua vile mnataka nyinyi. That's life imekuwa ngumu by the way, maisha imekuwa ngumu hadi mtu akikupatia advice anakuambia ukimalizia umrudishie. Eh? Yaani maisha imekuwa ngumu. Na hizi shida zote ni sisi tumejiletea kama Wakenya, na inafaa tukubali hiyo stuff. Juu sisi kama Wakenya tulikataa kuchagua route A, tukakataa kuchagua route B, tukakataa kuchagua route C, tukaamua tuchague route O. Route O, Ruto, Ruto wa Kenya. Hiyo decision we make. Eh? Juzi niliokota 200 hapo kwa ploti. Sasa ndio huyo mimi na bounce, eh? Najua leo lazima nitanukisha kanyama kwa ploti. Jama hustlers vile si ubounce tukiokota do, eh? Eh? Kufika kwa duka nikasema nipee unga na mafuta nusu. Nikaambiwa do haitoshi. Ilibidi nimenunua unga 1 kg na mafuta quarter. Na ndio hiyo mimi nimefika kwa nyumba nikakoroga kasembe hapo hivyo. Mboga hakuna. Nilichukua hiyo gari nikaikata mara mbili. Moja nikaeka kando, hii ingine nikakata ndogo ndogo, kukata ndogo ndogo. Kumbuka nilikuwa nimenunua mafuta, nikakaranga hizi ndogo ndogo, nikakula ugali na ugali. Hapo ndio maisha imetufikisha. Alafu maisha pia imegeuza watu, watu wanaongea matope. Sijui kama mmerealize. Watu wanaongea chafu. Like for example, ningekuja hapa nianze kuambia ati unajua, you know, this my first time on Churchill Show. Ungesikia mtu huko nyuma, saa tufanye. Yaani watu wanaongea tu chafu. Hata juzi nilikuwa naongea na pastor namwambia Saju umeishi kutuambia ati stories za binguni. Nikamuuliza ushaipanda ndege ndio tuone kama ushaikaribia binguni. Nauliza pastor, ushaipanda ndege? Pastor akaniangalia akaniambia napanda ndege kwani ndege ni mbegu? Yaani watu wanaongea chafu. Ha? Watu wanaongea chafu. Nimeshinda hapa nikisema by the way, niko sure kuna mtu tu hapa kwa hii crowd anasema sina pesa. Sasa unaniambia ninunue njia ya nini? By the way, je, kama unaniambia alafu pia hii maisha imefanya watu wakakuwa na makasiriko. Maandamano ilikuwa inatusaidia by the way, tulikuwa tunapata mahali tuna deposit hasira zetu. Ndio maana tulitoka tukaandamana. Lakini vile saizi maandamano hakuna, unapatana na paka ya jirani unaipiga na mawe na hata hujui umeuliza nini. Kumbe ni stress, hauna pesa ya unga.